Mimi nilisainiwa WCB.
Naam.
Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua 60,000, anachukua 40,000.
Okay.
Unajua hilo?
Okay.
Ina maana nikifanya show nikilipo milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4.
Milioni 4.
Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza muziki wangu.
Okay.
Sikutaka kusema hilo, usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida, nilikuwa nishaamua kumove on, lakini nasema kwa sababu siku hadi siku inatengenezwa mazingira mimi nionekane mimi mbaya.
Ndio.
Siko, umeelewa?
Ndio.
Na naamini hata mashabiki zake, namaanisha mashabiki wa WCB.
Yeah.
Leo mtanisamee kidogo, sitaweka nukta, sitofumba kumbadilisha alivyo.
Yeah.
Na mimi no matter what, mimi leo ni Harmonize, si unavaa mapileti, si macheni, baba yangu alivyo siwezi kumbadilisha.
Yeah.
Baba yangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Baba yangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema baba yangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa? Nikasema sikiliza, kwa baba yangu asinitembelee. Huko kwa baba yangu mimi ni mtu wa dini, basi asije nyumbani kwangu. Hivi ina make sense kweli? Au mimi nimbadilishe kwa sababu mimi ni msanii eti nimbadilishe baba yangu asiwe mtu wa dini? Ina make sense? Asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Unaniambiaje hata sija kunitembelea? Hai make sense. Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Nilienda Nigeria nikafanya collab na Ricardo Banga, nikatoa ile nyimbo. Nilipotoa nyimbo, nikaambiwa kwamba umefanya nyimbo na Ricardo Banga tunakukata $5,000. Nikasema Ricardo Banka sio msanii mdogo, na mimi kufanya nyimbo na Ricardo Banka ina maana naongeza fan base. Wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii.
Okay. Mm.
Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya.
Okay.
Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa?
Okay.
Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Mwanza kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Belle 9 akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu ukifikia kwenye pitch pale lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba endelee na topic yangu, sijafika huko.
What's good, ladies and gentlemen, boys and girls, karibu tena kwa ajili ya kupeana zile habari na michongoto ya burudani ambayo inazidi kugonga vichwa vya habari kwenye mitandao yote ya kijamii. Langu jina mimi naitwa Mix Miss, kiniite Jesus Kazi. Unakoja kosea IG natumia mixmiss_check pale, kama bado hujanifollow endelea kutufollow. Bongo Plus pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hili la Bongo Plus. Ingia Facebook, Instagram na Twitter, tu search kwa jina hilo la Bongo Plus. YouTube tunapatikana kama Bongo Plus. Kwa hiyo ambaye bado hujasubscribe, fanya subscribe, na ambaye tayari umesha subscribe, endelea kuchill na sisi mpaka pale ambapo tutasema we out. Na moja kati ya taarifa ya habari ambayo mimi nimeamua nikusogezea mida hii ni kuhusiana na bosi wa Konde Gang, namzungumzia Harmonize Jeshi. Tunafahamu Harmonize alikuwa yuko nchini Marekani kwa muda wa miezi zaidi ya miwili, na alikuwa huko kwa ajili ya tour yake ya muziki ambayo ilikuwa kwa jina la Harmo US Tour. Sasa Harmonize amefanya vitu vingi sana akiwa USA, ikiwemo kuzunguka kwenye majimbo mbalimbali ya pale Plus One nchini Marekani kufanya show kwa ajili ya kufurahisha mashabiki zake pande hizo za Marekani. Sasa Harmonize yuko Marekani, kama nilivyokuambia, amekuwa na story nyingi sana, amekuwa ni mtu wa kugonga vichwa vya habari kila siku zinavyozidi kwenda. Sasa hizi wiki siku mbili tatu Harmonize amekuja na story kubwa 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 sana ambayo kwa sasa hivi ndio talk in town kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni issue kuhusiana na yeye kuingia kwenye mapenzi baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake, mzungumzia Kajala, Frida Kajala Masanja. Sasa Harmonize baada ya kutangaza rasmi yuko kwenye mahusiano mapya, yupo kwenye dimbwi la mapenzi na bidada ya kuitwa Brianna kutoka USA. Bana, vitu vimekuwa ni vingi. Kitu cha kwanza kingine cha kabisa na cha kufurahisha kuhusiana na Harmonize kupitia pale Instagram yake ni kile kitendo cha kuunfollow watu wote kwenye mitandao yote na kubakiza mtu mmoja tu ambaye ndio huyu bidada aitwa Brianna. Sasa hii mirefu Harmonize bana ametua nchini kutoka nchini Marekani, na cha kufurahisha zaidi ametua nchini na bidada Brianna. Sasa sijui Harmonize ana kitu gani ambacho kimemvutia sana bidada Brianna mpaka kukubali kuingia kwenye mahusiano na Harmonize. Tunafahamu Harmonize bana ni mtu fulani hivi gentleman, amekuwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa kipindi kirefu sasa, na amekuwa ni mtu wa kuzungumza wa drama na vitu vingine vingi. Sasa Brianna yeye amjui Harmonize vizuri, lakini naamini atakuwa anamfahamu vizuri. Lakini issue kubwa ni kwamba Brianna na Harmonize wametua nchini kutoka nchini Marekani leo na wamekuja katika mambo mengi. Tunafahamu Harmonize ni mtu wa drama, ni mtu wa vitu vingi, tunajua. Sasa baada ya hapa Tunaweza kutegemea vitu vingi kutoka kwenye mahusiano ya hawa watu. Tunaweza tukaona wameenda vacation kama alivyofanyaga kwa bidada Kajala kwenda naye kule nani Serengeti, lakini pia kwenda Zanzibar kwa ajili ya kuhave fun na vitu kama hivyo, kwa sababu ametoka kupambana, ametoka kutafuta pesa. So tuendelee kusubiria kusikiza Harmonize atatuletea vitu vingi na vingapi na vingine vya kushtukiza, lakini cha msingi ni wewe kuendelea kujua Harmonize bana ameachia albamu yake High School. Albamu inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa naizungumzia ile mitandao yote na zile sehemu sahihi za kuuza na kazi za muziki, Boomplay, iTunes, Audiomack. Album ya High School inazidi kufanya vizuri sana na imekuwa ni moja kati ya album zenye mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi. So big shout out kwa Harmonize, big shout out kwa mashabiki wote wa Konde Gang kwa kuendelea kumsupport bosi wenu. Lakini bana, sasa hivi bosi wenu kaingia kwenye mahusiano na bidada wa Marekani. Unaelewa watu wa Marekani wako vizuri, pesa kwao mbele, vitu vingine baadaye. Sasa mumuone Harmonize, na sisi kama watu ambao tuko kwenye media, kazi yetu ni kuendelea kukupa habari zote zinazogonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Langu jina mimi naitwa Mix Miss, endelea kuwa na mimi popote ambapo unanisikia, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Plus, endelea kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mabongo Plus IG mimi natumia Mix Miss. Big shout out kwako, big shout out kwa producer anaitwa Ed Buda. Next time is gonna be a good day.